Ya msaha, yani amezoea Mungu mpaka anaweza na hawa watu sijui walitoka wapi. Mtu anaweza tamka aitane Ngai na arudie. Unajua haufai kuita Mungu na Mungu alinisaidia mimi, sijawahi kuwa na hizo tu vitu. Ati haki ya Mungu. Unaongea na mtu unamwambia haki ya Mungu. Anasema haki ya Mungu. Mwingine anasema na ni uongo, anasema Ngai. Unaitaita Mungu tu. Unatajataja Mungu kwa maneno yako, maana kuna maneno yako kule ambaye haufai kutaja Mungu. Sasa unakaakaa unataja Mungu huko kwa hiyo maneno yako, unatajataja Mungu. Sasa Mungu akiangalia anasema hawa watu, huyu mtu amenizoea sana na nitadilu na yeye. Haufai kuzoea Mungu kamwe. Watu wakizoea Mungu, Mungu anawaachaga. Watu wakizoea Mungu, Mungu huwa anawaacha. Watu wakizoea altar, haiwezi ikakutetea. Madhabahu uizoee, haiwezi ikakutetea, haiwezi ikakubariki, haiwezi ikakuinua, haiwezi ikapeana information yako kule njia, kule mbele vile kutakuwa. Inakatanga, inanyamaza tu kwa sababu wewe ulizoea. First Samuel chapter 17 verse 39. First Samuel chapter 17 verse 39.
1 Samuel 17:39. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. I can go in this, he said to Saul, because I am not used to them. So he took them off.
David alipewa vitu